Uwekezaji uliofanywa na serikali hasa maboresho ya miundombinu ya barabara, uwanja wa ndege kwenye hifadhi ya taifa ya Mikumi kumetajwa kusaidia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi hiyo. Kwa kipindi cha mwaka 2023-2024, hifadhi hiyo imepangwa kufikiwa na zaidi ya watalii 123,000, idadi ambayo haijawahi kufikiwa tangu kuanzishwa kwa hifadhi hiyo. Hifadhi ya Taifa ya Mikumi ni miongoni mwa hifadhi 21 zinazosimamiwa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Uwepo wa vivutio vingi ni miongoni mwa vitu vinavyosaidia kuwaleta watalii hasa wa ndani. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Yes, Mikumi National Park hapa au vipi? Kama unavyoona mbele yako sio? Simba dume nyama ume porini ndo kama mfalme. Anaheshimika anapopita, anaogopeka zaidi ya vita. Kamanda wa Afrika. Watalii wanaposhuka cha kwanza wanamtafuta. Kumwona simba ndo hasa kilichowaleta. Japo hawamli nyama, hawampandi mgongoni, labda iwe kwenye sinema. Lakini bila simba, bila huyu mwamba, mtalii hatoridhika na huenda asione maana hata ya kuja Afrika. Sasa Mikumi simba yupo, Big Five, ingia ndani uje uone. Twende Mikumi, twende.
Naitwa Afande Sele Selemani Msindi, mdau wa utalii na balozi wa mazingira Tanzania. Hapa unaniona nipo getini kabisa kwenye hifadhi yetu ya wanyama ya Mikumi, kwa maana Mikumi National Park, hifadhi ambayo inapatikana mkoani Morogoro, hifadhi ambayo labda niseme ina sifa za kipekee sana. Kwanza kabisa, sifa kuu ya hifadhi ya Mikumi ni rahisi kufika au rahisi kufikika. Lakini sifa nyingine nzuri zaidi kwenye hifadhi ya Mikumi ni hifadhi ambayo unaweza kuona wanyama wote kwa wakati sahihi, kwa maana kwa mapema zaidi na kwa urahisi zaidi. Ila kama itoshi, ni hifadhi ambayo hata gharama zake kuanzia namna ya kufika hapa, hasa kwenye mikoa ya pembezoni kama mikoa yetu ya Morogoro hapa, mkoa wa Dar es Salaam ambao ni jiji letu, mikoa ya Iringa na Mbeya, ni rahisi kufika. Ila kama itoshi, pia gharama zake ndani ni nafuu, kwa maana kwamba wengi huwa wanaamini swala zima la utalii linahusiana moja kwa moja na wageni kutoka nje, labda kutokana na gharama zake, lakini ukweli ni tofauti sana. Kwa mfano hapa Mikumi, kwa Mtanzania kama mimi na wewe tunatumia shilingi 5,900 tu, unaweza kupita hapa getini ukaingia. Ila kama itoshi, nimekuambia kwamba pia gharama za kuishi ni nafuu, unaweza ukaingia kwa 5,900 ukaona kila kitu. La kama haitoshi, vile vile unaweza ukalala huko ndani, kwa sababu pia kuna vyumba kama vile vya loji zetu za kule Uswahilini tunavyomalizana na wenzetu zile, kwa mwanzo akakuwa na shilingi 23,000 ukalala, na ile 2,000 iliyobaki ukanywa chai, ukawa na 25,000, maana ukalala na kula kwa shilingi 25,000.
Kiwanja hiki kwetu sisi kama hifadhi ya Taifa Mikumi kimekuwa cha msaada sana, kwani kimeweza kuongeza idadi ya watalii ambapo kwa mwaka jana tuliweza kupokea wageni zaidi ya 109,000, lakini kwa kipindi hiki kuanzia mwezi wa 7 hadi mwezi wa kwanza tumeweza kupokea wageni 76,000 na bado tuna miezi 5 ili kukamilisha mwaka. Kwa hiyo ni matumaini ya hifadhi kwamba kwa mwaka huu tutapokea zaidi ya wageni 123,000. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, hebu tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais. Hiyo mnavyoona kwa leo tu hadi sasa muda huu wa saa 4 tumeshapokea wageni 220 na kwa rekodi kubwa kabisa katika uwanja tumeshapokea wageni 266 kwa siku moja. Kwa hiyo mimi ni wasi wa Tanzania mlioko Zanzibar, Mikumi iko tayari. Mama ameweza kuboresha miundombinu, lakini hifadhi inafikika kwa ndege. Kwa hiyo karibuni sana, tujivunie cha kwetu.
Ili hasa katika kipindi cha mwezi wa pili ambao wote tunajua kwamba kuna ile siku yetu maarufu na maalum ya siku ya wapendanao, basi tuje tupendane ndani ya Mikumi National Park, hifadhi ambayo utakuwa una uwezo wa kuona wanyama wengi katika ndani ya muda mfupi, hifadhi ambayo inafikika kwa barabara ya lami mpaka getini. Sidhani kama kuna hifadhi nyingine ambayo unaenda kwa lami mpaka getini. Ni hifadhi pekee ya Mikumi ambayo una drive gari yako kwa lami kabisa mpaka kwenye lango kuu la kuingia hifadhini. Na ukiingia hifadhini huhitaji muda mwingi kuona wanyama wote, wanaonekana kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo mwananchi Mtanzania, njoo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zake ambazo azifanya katika Royal Tour. Wewe imagine rais ametoka Ikulu akaenda mbugani. Wewe mwananchi, kwa nini usije mbugani kufaidi? Njoo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais tuweze kufaidi utalii wa ndani.
Tunachokifanya pia tunawatoza watu faini kama sehemu ya adhabu kwamba mwananchi sasa unapokuwa umeshindwa kuweza kuzingatia sheria zile ambazo zimewekwa, basi unalipa faini. Kwa hiyo tunafanya doria mchana na usiku kwenye barabara hii Pamoja na kwamba wanyama bado wanagongwa, bado changamoto ipo. Hata hivyo, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA linaendelea kufanya utaratibu ikiwezekana wa kufunga kamera katika barabara hii ili kwamba sasa mtu anapokuwa anaanza kipande cha hifadhi, anapoingia hifadhini, basi tunakuwa tunafuatilia mwendo wake mpaka anatoka hifadhini. Hata inapokuwa amefanya uhalifu ama amemgonga mnyama, inakuwa rahisi kuweza kumkamata. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo, lakini sambamba na hilo pia barabara hii inaleta changamoto ya uchafuzi wa mazingira. Umeona hifadhi yetu imejaliwa na wanyama mbalimbali. Wapo wanyama ambao kama nyani, kuna na wanyama wengine ambao wakati mwingine wamekuwa kuna kwa mfano kama nyani wameanza sasa kuzoea barabara. Kwa wanajua kwamba watu wanapita kwenye magari watarusha takataka, watarusha uchafu, ule uchafu wanyama wale wanakula. Sasa wanapokula vyakula ambavyo vinaliwa na binadamu, ina maana wanabadilishwa tabia. Tabia yao inabadilika sasa, nakuwa anapenda vyakula vya binadamu, anaacha kula vyakula vya asili. Na sisi katika Hifadhi za Taifa sera yetu ni kwamba tunataka asili ichukue nafasi yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.